MVP, half man, half amazing. Lil Ommy, the king of interviews. Mfalme wa mahojiano Afrika Mashariki. Anapendwa na vijana wajanja. Interview zake lazima ziende viral. Hapa ni mastori kwenye mic. Star wako anafunguka. Washa data, ongeza sauti. Hii ni Lil Ommy Podcast. The Little Omi Podcast. Turn it up loud.
Nataka tuendeleze tena hapa mastori kwenye Hold Up, tuendelee na tunaendelea.
Yeah. Hold Up ina utata mwingi.
Ina utata mwingi sana. Wanangu mtaani wanauliza mbona hatuja kuona TMA.
Yeah, man.
Ilikukata hii pia?
Ilinikata sana. Sana. Ilinikata sana. Kwa sababu ukianzia kwenye Maelekezo chapter 1, kuja kwenye Malume 2021, My Life, Maelekezo chapter 2.
Yeah. Yeah.
Umeelewa? Collabo kama Warm Up, collabo kama Serikali Kuu, collabo kama Instructions za Paul Maker, umeelewa?
Yeah. Yeah.
Kwa mwaka 2021 nimefanya kazi kubwa. So umeelewa?
Sana.
Congratulations kwa Young Lunya na watu wote walioshinda tuzo especially kwenye category hiyo, lakini na amini ni among katika rap ambao tumefanya kazi 2021, mimi ni mmoja wapo. Kwa hiyo kuwa nominees ilikuwa ina matter, umeelewa? Umeelewa? Haijalishi nani anashinda, umeelewa? Kama anavyokuambia ameshinda Young Lunya tuzo, sikuwepo kwenye nomination.
Just kuwa nominated. Yeah. Yeah.
Young Lunya ameshinda zile tuzo na anastahili, amefanya kazi kubwa na umeelewa, ame take over, amefanya revolution kwenye kizazi kipya.
Yeah. Yeah.
Umeelewa?
Well deserved and I deserve it.
So kwa hiyo kwangu mimi ndio maana nakwambia machizi mtano wanauliza, sio kwamba wanauliza kwamba mbona hujachukua, hapana, wanauliza mbona hatujakuona, umeelewa?
Hatukuona.
Kwa sababu wanaamini hicho ni kinyang'anyiro ambapo umeona, wanataka kumuona Moni Centrozone, wanataka kumuona Country Wizzy, wanataka kumuona Young Lunya, Chin Busy, umeelewa, Young Killer, Young Dee, wanagombania hicho kinyang'anyiro.
Yeah. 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 Oh yeah.
Yeah man.
Twitter ya Wakazi bila shaka umeiona. Wakazi alienda Twitter akaandika Moni Centrozone has been putting in work lately.
Yeah man. Yeah man.
Anatoa kazi quality tena on a consistent basis. Kudos to the bro.
Yeah man.
Wakazi amekupa shout za kutosha sana, ameenda Twitter akatweet.
Sana sana.
Hii tweet yake unaichukuliaje, unaiongeleaje? Of course na mimi pia nishawahi kutweet before hii ya Wakazi.
Yeah, hiyo ni ina tweet ya pili, ya kwanza ya kwako, ya naamini kwanza kama wewe na Wakazi ni watu ambao Twitter mna influence kubwa sana.
Lakini tuongelee hii ya Wakazi kwanza. Yeah.
Na napiga Wakazi na mara nyingi nimemfuatilia, ni mtu ambaye anakuwaga anaongeaga tu vitu ambavyo ni vya ukweli. Umeelewa? Japokuwa inakuwaga sometimes ngumu kumeza, hard to swallow, watu wengine wana react.
Yeah.
Umeelewa? Na nafikiri Wakazi hajawahi kusema kwamba labda muda ambao kuna mtu mwingine anafanya vizuri akasema kuna huyu anafanya vizuri akapindisha.
Ukweli mchungu.
Na nafikiri amekuwa akifuatilia na nimeona zaidi amekuwa interested kwenye Tuendelee ilivyotoka. So unaendelea kufanya kazi, huwezi kujua baada ya Tuendelee pengine imemrudisha nyuma kusikiliza ambazo kazi hizo kwa zimempita, na baadaye akawa yuko on board kusikiliza zinazofuata.
Yeah.
Kwa hiyo niko grateful kuona vitu kama hivyo, especially kwa wasanii wenzangu wa hip hop na kwa bro kama Wakazi. Kwa hiyo na hiyo watu wamenitumia watu wengi, kwa hiyo yeah, hiyo inaweza impact. Mimi pia imenipa nguvu. The next day nimeamka, nimerekodi, umeelewa, nimemix, nimefanya mastering ya nyimbo, lakini ni siku ambayo nilikuwa nimeamua tu labda nipumzike, lakini baada ya hiyo tweet, nimesikia yani kwa nini yani hiyo basi nisimwangushe bro kama ameweza kutweet amesema hivyo, na naona bado na energy ya kufanya kazi. Kwa hiyo vitu kama hivyo sisi tunahitaji, wasanii wanaokuja wanahitaji. Unaelewa, mtu akifanya vizuri ukimwambia hicho kitu ina motivate sana.
Ina motivate. Yeah.
Yeah man.
Uichukulie poa.
Yani kitu kikubwa sana.
Oh yeah, I like that.
Ndio maana nimeipost kabisa iko. Yeah.
Yeah, I like that. Ukiona Wakazi na Roma wanavutana Twitter unaichukuliaje?
Nimesikia, unajua mimi Twitter account yangu nitafanya mambo nirudishe au labda nirudie upya. Kwa hiyo Twitter inakuwa inanipita kidogo, lakini nasikia wanavyobishana. Mtu mwingine akanambia, Wakazi amesema hivyo kwa sababu wanabishana na Roma, kwa hiyo ameamua kukupa mashavu wewe, umeendelea kumoutshine labda Roma nini.
Yeah.
Ndio leo na comment nikajua kwamba wanabishana. Kwa hiyo mimi napenda sababu mimi najua Roma ni mtu ambaye anapenda kuchallenge. Mimi mwenyewe hata nikiwa na Roma tunabishana sana. Unaelewa? Kwa hiyo yeah, hiyo ni kitu kizuri. That's hip hop. Hiyo ni kitu kizuri kwenye kubadilishana mawazo, kila mtu ana mtazamo wake, kubishana kwa hoja.
That's hip hop. You love it. Yeah. Oh yeah.
Yeah man.
Kizazi sana. Kwa Wakazi tutegemee mkono.
Inshallah nafikiri Wakazi, Nash, Nikki Mbishi na watu ambao mimi napenda kufanya nao kazi.
I like that.
Stereo na watu ambao nimewasikiza sana enzi za Lunduno, umeelewa?
Oh yeah. I like that.
Kwa hiyo yeah man.
I like that. Mkono na Roma one more time.
Mkono na Roma sidhani bado. Akirudi inabidi arudi sababu mkono inabidi tu shoot video nini.
Yes.
Yeah man. Kwa hiyo tutajua inshallah. Ujue vitu vingi hizo zote ni pesa nyingi.
Investment.
Vitu vingi ambavyo tumeshafanya ambavyo tayari vina impact hiyo, kama collab na Country Wizzy, collab na Roma, ni zimeshatengeneza huge impact.
Oh yeah.
Kwa hiyo hata ukija na project hiyo, it's money, it's pure money.
I like that.
Yeah.
Ngoma gani ilibadilisha maisha yako, career yako?
Mimi na vipindi viwili.
Unajua kuna zile ngoma unasema bana hapa sasa mimi pia life yangu ili change, wewe mwenyewe ulivyokuwa ukijitathmini.
Mi kuongo mbaya ambayo kabisa katika changes ambazo tunasema, unajua kuna ile unavyoanza kukua kidogo unapata, alafu kikweli mimi naona yeah na Mario, yeah, imefanya changes kubwa sana sana sana.
Kujitafuta. Yeye na Mario ya. Imebasti kabisa. Oh yes.
Yeah man.
Kizazi sana. So nataka turudi katika hiyo ngoma ambayo umemention hapa, yeye na Mario.
Yeah man.
Unasema ndo maana sijitusu kukuposti kwa maana najua ukishaenda mjini itanikosti, kuna wanangu mafisi af wanangu mabosi.
Yeah.
Ilitokea nini mpaka line kama hii ikaja hapa katika hii ngoma?
Kati nilivyokuwa nimetoka kwenye mahusiano, nilivyokuwa nimekaa kama miezi kadhaa,
Yeah.
niko kwenye relation mpya. Umeelewa? And the girl. Umeelewa? Sasa tulivyokuwa tunaenda ile mazoea, umeelewa? She was cool, umeelewa? Alikuwa hana mambo mengi, yuko sawa, umeelewa? Hajulikani. Unajua ni is a flex kwamba kwa mtu akiwa hata hajulikani sana, umeelewa? Kwa hiyo tulienda hivyo, umeelewa?
Yeah.
So mpaka ilivyofika kwenye social media, unajua zile Instagram tag na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
Sasa baada ya muda nikaona hao jamaa ma director kama wanamfuata yule
Story nyingi.
wanaanza kumpa kwamba unaweza ukawa model to shoot labda video, umeelewa?
Wanamjaza.
Kwa hiyo kumbe kweli wamemjaza moja mbili na marafiki zake, unajua wamemshauri bana, watu wamemnyakua Zanzibar, mara ma location nini na nini. Sasa mimi nikawa naona, nikawa very disappointed kwa sababu nilikuwa sipo tayari, nilikuwa umeelewa, hata kama sio kwamba sipendi, siheshimu, naheshimu career ya Vixen ya Mamodos, lakini sikuwaza, I didn't see it coming kwamba yuko interest na hivyo vitu. Kwa hiyo in the blink of eye nikawa naona yani, umeelewa, she's everywhere kwenye hizo video na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ile muda ile pia ilinivunja moyo tena. Kwa hiyo tena ikawa imenirudisha nyuma tena kwenye kwenda kwenye mambo ya mahusiano. So hiyo line imekuja exactly nilivyokuwa nakumbuka hiyo point kwamba yani pengine ile siku ambayo tulikuwa tunarekodi ile video nisingempost, pengine tungekuwa tumedumu zaidi.
Mngekuwa mko fresh na nini?
Ya kuona unamuongelea huyu nayempata kwenye yeye kwamba mamangu, yani kujua tu kama mimi siwezi kukupost kwa sababu najua ukienda mjini itanikost.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Sasa hivi bado upo naye au mmeachana, una date mtu mwingine?
Hapana, hapana. Hapa katikati nilikuwa nipo single.
Upo single tu na nini?
Yeah, ila yeah, kuna mtu nimekutana naye taratibu, tunaenda kidogo taratibu.
Oh yeah. Wala hujitusu kumposti.
Yeah, najitahidi kufuatafuata formation kidogo taratibu. Yale mambo ya haraka nimepunguza, kwa hiyo tunajuana taratibu, tumeanza kwenye urafiki na vitu kama hivyo. So I hope vitu vitaenda sawa.
Celebrity.
Utajua MVP, mambo yatakaa sawa tu.
Sasa hivi you take things easy man, slowly.
Naenda tayari slowly, fresh.
Moja kati ya maperformer, moja kati ya marapa ambao ukiwaweka kwenye stage man wanaamsha sana, wanaua sana ni Moni Centrozone.
Nashukuru mzee. Nashukuru sana.
Believe that. Na kiukweli unaumiza mno. Hivi huo kabla ya kwenda kwenye stage huwa unafanya nini?
Nashukuru sana. Kitu cha kwanza unakesha unapumzika kabla ya performance, lakini most important ni daily routine za nyumbani, mazoezi, umeelewa?
Yeah.
Mazoezi ya vocal, ya kuna muda tunafanya mazoezi, kuna muda unakaa, hata kuna muda unakuwa uvivu umeingia, lakini Haipiti hiyo miezi kadhaa kwamba wewe ufanye hizo workout zako za kawaida.
Asubuhi 100 push-ups, fruits no mafuta.
Lakini pia swala za sauti, umeelewa, na
Yeah. Yeah.
kuto kunywa pombe, umeelewa, kabla ya show, nafikiri ina matter zaidi.
Oh, hivi ni vitu ambavyo mara nyingi huwa unavizingatia kabla ya kufika kwenye shows and stuff like that. Mimi nimeipenda sana hiyo, lakini pia nataka nirudi katika line zako, cause unajua line zako mara nyingi huwa zina, yani ni kama vile kuna vitu unakuwa unaviongea lakini watu wanakuwa hawaelewi exactly unamaanisha kitu gani. Kuna line nadhani uliwahi kusema kama vile wanalia wakikimbiwa na mameneja. Yeah. Nataka unielezee hii ulikuwa unamaanisha nini? Yaani wasanii wanalia wakikimbiwa na mameneja.
Yeah, wasanii ujue kwenye music, especially wasanii wa kuimba, umeelewa, uwaga msanii anakuja pap tayari ana team, ana management, umeelewa.
Full package.
Sasa inawapelekaga mazingira magumu ikitokea zile management zinakuwa hazipo, umeelewa? Au pengine management imekuja imekupa labda gari, imekupa labda nyumba, imekununulia hadi TV na simu, umeelewa? So inatokea mna zile quarrels, unashangaa management inachukua simu, wanachukua na TV yao, wanachukua gari, umeelewa?
Vitu ambavyo waliwekeza kwa nyumba.
So unajikuta umeanguka kwa sababu hivyo vitu kuvijenga mwenyewe vinahitaji nguvu ya muda mrefu, kupata nyumba nzuri, kupata simu, kupata gari, kuwa na vitu ndani, umeelewa?
Very true. Very true.
Kwa hiyo watu wakikupa kwa pupa, ina maana hata wakivichukua utaanguka. Kwa hiyo ni stress na inategemea umesha hit, unajikuta tena huna kitu, pengine muda huu hauna shows au msimu sio mzuri kwako au nyimbo haifanyi vizuri, unaelewa?
Yeah.
Hiyo ni pengine ndio inasababishaga stress. Kwa hiyo kwangu mimi naonesha pia njia yangu sio mbaya, especially kwenye muziki wa rap. Unaweza ukafanya mwenyewe, pengine ukakutana pengine mbele na management kama mimi nilivyokutana na Tojo.
Yeah.
Tunafanya kazi ambayo tunaona tunaelewana, lakini tayari I know exactly kitu gani nafanya, I know exactly njia gani mimi napita kwa ajili ya kupeleka muziki wangu. So hiyo inasaidia kujifunza vitu wenyewe kama artist.
Oh yeah.
Yeah, so kuachia kila kitu management. Unakuta msanii ana password hata zake za YouTube hana.
Kona haelewi jinsi ya kumanage, jinsi ya kupush.
Yeah. Kujifunza vitu kila siku. Kwa hiyo unavyokuwa mwenyewe unajua kwa timu wewe ndo unaitengeneza, unaiongoza kwamba timu mimi inataka kitu gani.
I like that.
Yeah, man.
I like that. Kali sana hiyo. Umezungumzia stress hapa. Kipindi gani wewe ulikuwa uko down sana? Kipindi gani wewe ulikuwa na stress sana? Because there was a time niliwahi kusikia ni kama vile ulitaka kunywa sumu kisa mapenzi.
Story ya mimi kutoka kunywa sumu kiasi sasa rumor, umeelewa, na situation kama hizo za mapenzi ambayo nimekutana nayo, ilikuwa kuna muda ambao nimekutana nao nilikuwa sina tu ule utayari kwamba hivyo vitu vinatokea, kwamba labda muda huu tunatengana na vitu vingine kama hivyo. So the moment kati ya situation ambayo ilijitokeza, kuna vitu vingine ambavyo vilijitokeza pia humo humo ndani, umeelewa, muda ambao mimi siko tayari, ambao vilinisababisha mimi nikajijengea confidence, umeelewa, nikaona okay, mimi I can move on. Sawa, ndio maana I came out strong 2021 mwishoni, 2020 mwishoni kwenye maelekezo chapter 1.
Yeah, 2020. Yeah.
Na nimerudi kabisa, unaona jamaa is healthy na akili inafanya kazi, umeelewa. So ni ile tu muda utayari, mazoea. Kwa mazoea yanavyokuwa umeyajenga kichwani, kuna muda mwingine changes unashindwa kuzipokea.
Kuipokea ile hali.
Kwa hiyo ndio maana unajikuta uko down, umenyong'onyea. Na kipindi kile corona ikatokea, kukawa hamna shows, hamna nini. Kwa hiyo tulikuwa tujua hata ile dilemma ambayo ilikuwa na watu wengi. Sasa ukijumlisha na mimi na yale mambo yangu ya mgawanyiko na vile vitu vingine kama hivyo, kwa hiyo nilizidi kuwa down. Lakini nashukuru washikaji, au sio bwana, na wanangu, au sio bwana, ambao hawawezi kuniacha, au sio bwana, ambao yeah bwana, kila siku walikuwa pamoja na mimi mpaka nilipokaa sawa.
Yeah. Yeah. Oh yeah.
Yeah, man.
Hivyo wakati Roma ya sasa hivi yuko pande zake za Marekani, mnapiga story nini kama kawaida?
Kwa maana sometimes labda kwenye vichekesho labda naweza nikaona pale, lakini nakumbuka kama mwezi mmoja nyuma, sijajua alikuwa na idea gani, lakini alikuwa na kama anatumia watu anakombea, hebu nipe labda mistari minne, anakupa labda idea fulani. Sasa sijajua alikuwa na project gani. Kwa hiyo mimi nikawa naona nataka nikumbushe wewe mzee, hebu naomba nipe mistari minne hapa. Kwa mimi nikapata muda nikaandika mistari nikamtumia. Unajua zile tukacheka pale kidogo, nafikiri that's the last time. Lakini namuona anavyo update status na vitu vingine kama hivyo.
Oh yeah. Kwa hiyo hiyo project bado hujajua inahusiana na nini?
Si unajua tu bro, sometime anaweza kawa anaona huyu anaweza kawa na maneno fulani labda akakuomba. Yeah bro, yeah man.
Unajazia pale nini kizazi.
Hivi kuna rapper gani au msanii gani ulishawahi, again narudia kusema, moja kati ya waandishi wangu wakali kwenye generation hii ambao napenda kusikiliza line zao, napenda kusikiliza flows, midondoko na kila kitu, ni Moni Centrozone.
Nashukuru sana. Jamani.
Guys, I'm saying this one more time.
Nashukuru sana.
And actually I took it to Twitter, nikatweet hiyo. Kuna rapper yote, kuna msanii yote ushawahi kumwandikia?
Nashukuru sana. Hapana.
Oh yeah.
Hapana. Yeah, hapana. Yeah, hata kama nimeshiriki labda kwenye nyimbo ni hiyo studio tunakuwepo, michangia mistari, yeah, exactly.
Ni zile vibes tu na nini, yeah. Lakini ile kwamba mwana anakucheki nini bana, mimi naomba unidondoshee hapa lines kadhaa then mimi niingize nini, haijawahi kutokea.
Hapana. Hapana, hapana.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi sana. Majengo sokoni unajua ni kitu kikubwa sana. The way ambavyo hata unavyo represent a Central Zone East Zoo.
Yeah.
I like that man.
Yeah man.
Ya kizazi sana hiyo.
Yeah man. Nashukuru sana.
Kuna vichwa vyovyote vile ambavyo unavifikiria labda na venyewe uje sasa kuviweka katika ramani yako, like hii ni nembo ya Moni ambayo inaweza ikawa ni chata ya Majengo, inaweza ikawa ni chata ya Central Zone East Zoo.
Yeah. Yeah. Hiyo ni brilliant idea. Nafikiri kama umefuatilia vizuri umeona nimekuwa na bahati sana ya kunaweza nikafanya kitu na dogo fulani ikawa kikubwa, kama vile nilivyofanya na Lil Dwin kwenye Maelekezo chapter 1, au kama producer Papa.
Yeah. Hata producer Papa, yeah, we had no idea.
Yeah. Hivyo tunaanza nyuma kuanzia kwa kina director Nicholas, kija kwenye producer Bin Laden, umeelewa? Hivyo ni zile project za kwanza ambazo nafanya na mtu ana blow up. Kwa lakini hizo zote zingeweza kumata kama ningekuwa na studio.
Yeah.
Unaelewa? Kwa nikiwa na studio ina maana producer, umeelewa, naweza nikampa ofisi ya kufanya kazi.
Na msanii. Yes, wanakutana na msanii.
Ingawa pengine Maelekezo chapter 1 ilivyotoka ingekuwa easy kumwambia Dwin kaa hapa, utarekodi hapa, au sio bwana, utalala hapa, unaenda zako college ukirudi, lakini hapa sehemu yako rekodi. Ingekuwa easy, pengine ningekuwa nimemnyakua, angekuwa hajanyakuliwa na Bongo Records, umeelewa? Kwa hiyo kuna muda unaona lebo nyingine pengine zinakuzidi kwenye artist fulani, labda Lil Dwin anaenda Bongo Record sababu anapata hizo access za kurekodi, management na vitu vingine kama hivyo. Naona kwangu mimi hivyo vitu anavikosa, na mimi siwezi kusema baba mdogo wangu usiende Bongo Record, baki na mimi, wakati hizo resources hazipo.
Ni opportunity pia.
Kwa hiyo kwangu mimi, na inshallah Mwenyezi Mungu akinijali, au sio bwana, tukishakamilisha swala la studio itakuwa rahisi sana kung'amua vipaji vya maproducer ambavyo sasa tutaona tunaviweka chini, ambavyo tunajua muziki ni pesa na baadaye in the future tunatarajia kupata pesa zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho tunatarajia kufanya tushakuwa na studio office kabisa.
I like that.
Yeah man.
Mziki wako unaenda vizuri sana. Locally unafanya poa sana.
Yeah man. Yeah. Yeah.
Na locally unafanya collabo za hapa ndani na wasanii wa hapa ndani.
Yeah.
Collabo za nje kidogo nini, kuvuka borders and stuff like that, kumove.
Yeah. Yeah, Hanscana amenishauri sana na amenisaidia sana sababu na shout out to director Hanscana na Estukizi pia. Estukizi ameshanipambania sana kwenye hizo collab, nimepata kama 2 3, umeelewa?
Yeah.
Na Hanscana pia ananipambania kwenye big collaboration ambayo au sio bwana, ambayo tunataka kufanya kutoka Kenya. Kwa hiyo so we started moving, na nafikiri kama nilivyokuambia mwaka huu tumeona music umechange kabisa, the cycle yangu, umeelewa, ya maisha na vitu kama hivyo. So unaona it's the right time kusafiri, kufanya hizo collab, kuinvest zaidi. Kwa hiyo so we're looking forward kufanya kazi zaidi. Kwa hiyo shout out kwa Hanscana, kwa S2 Keys, kwa sababu hizo idea wananipa na wameonyesha effort za kunipambania.
Zombie. I like that.
Yeah man.
A Central Zone East Zoo. Man, tumepiga stories za kizazi sana leo kwenye The Lil Ommy Podcast.
For real. Ni mwezi. Yeah man.
So plan ni nini sasa hivi? Album inakuja, labda EP, project zozote zile, share na mafans out there.
Yeah man. For the record tu ni kwamba siku ya leo kwanza nafikiri tumesubmit also bwana. So we got a big collaboration na G Warawara, G Nako.
I like that.
Hiyo ni exclusive kabisa.
Hot, sick ya moto.
Nafikiri na kuzingatia sana unavyosema swala la uandishi, na hii ni moja ya ngoma ambayo naamini ina uandishi, ina metaphors, ina hizo direct comparison ambazo zitaleta utata, zitaleta maswali mengine na watu watajifunza vitu exactly.
Yeah. Subliminal shots pia zipo.
Kwa hiyo so we're looking forward within this week also bwana.
Yeah.
So inshallah, so na next project itakuwa na Jinako, nafikiri itakuwa huge now.
Wara wara.
Baada hapo we're looking forward kwa ajili ya hizo album na project nyingine.
I like that.
Yeah, man.
So kama kuna message yoyote ile ya kushare na mafans zako out there, na wana out there.
Shout out kwa everybody ana show love, au sio bwana? Na nafikiri kitu kikubwa ni hiyo project na Jinako ambayo nafikiri kwangu mafans wanapenda kusikia kazi. Kwa hiyo it's a project na Jinako on the way, na imetengenezwa na Baddest 47 na imemixiwa na Mr.
I like that.
T-Touch. Kwa hiyo watu wako excited kusikia bwana Baddest anapiga beat, lakini watu hawajui kama Baddest ametengeneza Una ya Mimi Mars, Young Lunya na Mario.
Yeah.
Kwa hiyo Baddest ni one, ni mmoja wa producer wakali sana, na nafikiri watu wanamjua zaidi kwenye usanii, lakini he's the biggest producer na anafanya vitu vikubwa.
Kwa hiyo bado kwenye touch yuko vizuri. Yeah, touch bado yuko vizuri. I like that. Yo guys, nimepiga mastori kibao leo na Moni Centrozone.
Yeah, bro.
Malum. Actually imekuwa ya kizazi sana, man. So make sure una subscribe channel hii LilOmmyTV. Gonga like, share video hii hapa, interview kali kwa wanao. Unaweza ukaishare kwenye magrupu yako ya WhatsApp, kwenye mitandao yako ya kijamii, IG, FB, Twitter, wherever, man. Kizazi sana, au sio? Signing out with the MVP, half man, half amazing, LilOmmy, the king of interviews, TZ most wanted. Guys, until next time, holla at your boy.
For real.
Yeah.
The Little